Na wewe tamani kucheza pamoja na watumishi wa Mungu, karibu, karibu, utasogea tu hapa mbele tucheze pamoja nao. Sema amen. Sema amen. Ongeza vigelegele. Haleluya.
Msalaba ndio asili yangu. Kupitia kuanguka kwake pale msalabani Yesu Kristo, leo hii niko hai. Nina ujasiri wala sina woga wala aibu.
Nina uzima, hiyo furaha. Njoni, njoni. Kwako kuna msalaba ulioasili Baba, nitatua. Nina uzima, hiyo furaha. Njoni, imba msalaba, asili nitatua, oh, nina uzima, hiyo furaha. Njoni, asili ya neema, asili ya mema, come on. Msalaba, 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 yeah, msalaba, yeah. 1, 2, 3, let's everybody, everybody, come. A 1, a 2, a 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Bwana wangu tena Mungu, hilo lake jina ataacha roho yangu wala kunikana. Bwana wangu tena Mungu, hilo lake jina ay, hataacha roho yangu wala kunikana. Atakili langu jina mbele za Baba, anipe pahali tena mbinguni nikae. Atakili langu jina mbele za Baba, anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba asili nitatua, nina uzima, hiyo furaha. Msalaba asili nitatua, nina uzima, hiyo furaha. Njoni, njoni, imba msalaba asili nitatua, nina uzima, hiyo furaha.
Asili ya mema. Msalaba. 1, 2, 3. Vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wamemfurahia Yesu? Wangapi wanayo amani? Hebu kama una amani punga tu mkono wako juu namna hii, alafu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Asante kama na amani hiyo. Basi Mungu wetu awabariki sana. Nikaribishe matangazo. Karibu matangazo, karibu katibu kwa ajili ya matangazo. Karibu matangazo. Nimekwambia leo usiwe na haraka. Bwana asifiwe. Karibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Matangazo yetu ya tarehe 14 mwezi wa 6 2026 ni kama ifuatavyo. Nawakaribisha watu wote katika nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tumwabudu katika roho na kweli. Amen. Nikaribishe wageni, kama kuna wageni wametutembelea siku ya leo ambao wako nje na Praise Life. Karibu, karibu, karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Angelina Jonas, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko tu hapo Midizini. Unasali kwa mchungaji Beatrice Mwembe Mdogo, ila leo nimependelea tu nione nisali na nyie. Mungu akipendezea tutakuwa wote pamoja. Haleluya. Haleluya. Nimeolewa na mume mmoja.
Siondoke, siondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Walitaka wasikie watu.
Tumkaribishe mgeni wetu.
Amen.
Tumkaribishe mgeni wetu jamani, wenyeji tunajua tunahitaji kufanyaje. Pasha, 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 pasha. Choma, choma, choma ya bunge, ya bunge, ya bunge, ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi. Haleluya. Karibu, karibu sana, karibu sana.
Amen. Karibu sana mama. Mkono. Mungu akubariki sana.
Tangazo namba 1, ratiba za ibada katikati ya wiki ni kama ifuatavyo. Jumatano ni Bible study na muda wake ni kuanzia saa 10:30 jioni na kuendelea. Ijumaa ni maombi na maombezi, vile vile muda wake ni kuanzia saa 10:30 jioni na kuendelea. Alhamis ni mazoezi ya kwaya na muda wake ni kuanzia saa 9 alasiri ikiambatana na zamu ya usafi wa kanisa, hususan hii kwa vijana. Jumamosi pia ni mazoezi ya praise and worship team na muda wake ni kuanzia saa 9:30 alasiri ikiambatana na usafi wa kanisa. Amen. Amen. Tangazo namba 2, tarehe 21 ya mwezi wa 6 2026 itakuwa ni Jumapili ijayo. Kutakuwa na kikao cha viongozi wote wa kanisa. Kwa hiyo viongozi wote itabidi tushiriki. Ilihitajika iwe siku ya leo, lakini kuna emergency imeingilia hapa kati, kwa hiyo tumeshindwa kuwa na kikao. Kwa hiyo kikao hicho tumekinext mpaka wiki ijayo. Amen. Amen. Tangazo namba 3, tunaendelea kusisitizana na kukumbushana kuhusiana na changizo ambalo tunalifanya kila baada ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya kumtegemeza mwinjilisti wetu. Amen.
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 Tusisahau katika hilo.
Jumapili iliyopita, kwa hiyo tuyatilie maanani aliyoyaongea. Amen.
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 Hao ndo matangazo yangu ya leo. Asante. Karibu.
Amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe. Haleluya. Kama matangazo yalivyosema, tulitangaza toka wiki ile iliyopita na na wiki ile kwamba tutakuwa na kambi la maombi la siku 3 hapa kanisani. Nilisema yoyote anayependa kujoin atajoin. Bwana asifiwe sana, kwa sababu maombi ni bure, kuomba ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu wachache ambao waliweza kujoin na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tulikuwa hapa kanisani toka Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo tunahitimisha kwa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa na ndugu zetu Tenzi Life na mimi nikiwemo humo. Bwana asifiwe. Lakini katika ibada ya leo pia tumetembelewa na mchungaji kutoka pale Chanika, Lubakaya, kanisa linaitwa CAG. Naomba tusalimie, karibu. Ndiye aliyefundisha Bible study ya leo. Waliowahi asubuhi ya leo ndiye aliyetufundisha. Waliokumbuka alifundisha somo linalosema? Somo linalosema? Sasa wewe chukua tu hilo kichaka. Tuliokuwepo tulijua kichaka ni nini. Bwana asifiwe. Amen. Karibu ujitambulishe.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ninawapenda. Kwa majina naitwa Mchungaji Claudi Simbila, kama alivyotangulia kusema mchungaji hapa. Tunachunga kwenye kanisa la Calvary Assemblies of God au CAG chini ya mtumishi Maboya, na kanisa linaitwa Rehema kwa Maelfu Elfu. Tunawakaribisha sana. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili na wajukuu watano, wote wa kiume.
Hallelujah. Amen.
Lakini pamoja na hayo, nina mke mmoja kama nilivyosema, naye ni mchungaji. Tumeshindwa kuambatana leo pamoja kwa sababu wiki mbili za nyuma tumekuwa na huduma maeneo tofauti. Sasa leo kalazimika kugawana kwamba mmoja abaki mwingine atoke. Anawasalimia sana na anawapenda sana.
Amen.
Amesema nifikishe salamu hizi hapa.
Amen.
Asante sana.
Amen. Pigie Yesu makofi. Asante sana mchungaji. Karibu sana. Amen. Karibu sana. Na tunaye mzee wetu wa kanisa pale, ndio mzee kiongozi. Mzee njoo, unaweza kumpa mkono mtumishi wa Mungu hapa. Mkaribishe, ni mzee wetu kiongozi, ni mzee wetu kiongozi hapa kanisani. Amen, amen, amen. Wakati huo kwa heshima kubwa ni wainue Tenzi Life, karibu muweze wajitambulishe na wenyewe. Bwana asifiwe. Wengine wako huko jikoni kwenye maakuli fulani, lakini karibu karibu Tenzi Life kwa umoja wetu. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yao wale na wale wote waliojoin kwenye maombi, wote waliojoin kwenye maombi. Njooni tu hapa, njooni tu hapa. Wote waliojoin kwenye maombi, simama tu, njooni tu huku mbele. Tuliokuwa kwenye maombi wote, unaweza ukasimama tu huku, ukasogea tu huku. Haleluya, haleluya. Jamani, si mnaona baraka hizo eh? Tunatarajia kupokea baraka. Jamani, sogeni hivi. Mtumishi wa Mungu, sogea hivi, sogea hivi kidogo. Amen, amen, amen. Tunaona kuna mwenyekiti ambaye yuko huko jikoni huko anaendelea kufanya mambo yake, mambo fulani. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kututambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako una wasiwasi gani? Jikoni kuko vizuri. Una wasiwasi gani? Tulia kwa Bwana. Amina. Sisi ni Tenzi Life. Tulikuja mahali hapa kwa ajili ya kuchota mafuta. Hiki ni kisima. Huenda wewe hujui kama ni kisima, pole. Watatoka mbali, wanachota, wanaondoka, wanaenda kuuza. Sisi tumekuja tumechota madebe yetu ya mafuta, tunaondoka nayo. Amina. Lakini mimi ni mbeba maono wa Tenzi Life. Naitwa Zakayo Daudi Sindwani, nimeoa na mke mmoja, mwanamke mmoja, sio mwanaume, mwanamke mmoja. Na yeye nilimpata wapi? Hapa hapa.
Kwamba tu ibada kama hizi ambao njoo huku mama, aje huku, unakaje mbali? Ehe. Haya sasa, wote ni wafupi, ni ushuhuda tu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wapungie mkono. Ninasema tulikuwa tunakuja kama ibada kama hizi. Sasa unajua ukiwa unaimbisha, unaimba, kuna namna angalia, unajiongeza, si ndio? Sasa kuna vijana nimekuja nao wengi hapa, mabinti, na nyie mchangamke, jitahidi kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tujitahidi kujionyesha kama tumekubaliwa. Kwa nini unatia huruma? Unataka nani akusaidie? Changamka. Changamka, mambo haya yako rohoni. Na vijana, mimi nimekuja na mabinti, kwa na nyie muwe mnachangamka. Katibu, haleluya katibu. Basi tuomba kila mtu ajitambulishe kwa jina lake. Na wewe kwani anza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Naitwa Mama Zakayo. Ni mwanatenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rehema. Tumeungana na wenzetu hawa watenzi, sisi ni hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mariam Daudi. Tulikuwa kwenye maombi pamoja na wenzetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Andronica Gift Zablon, ni mwanatenzi. Karibuni Tenzi Life mjiunge.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Sofia Brighton, ni makamu mwenyekiti wa Tenzi Life. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Anesta Hazi Gwitaba, ni mwanatenzi.
Haleluya. Jina langu ni Simeon Abeli Madebali Chinguza, ni makamu mwenyekiti, ni makamu katibu wa Tenzi Life. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Benson Silas Joseph. Kwa neema ya Mungu ni katibu wa Tenzi Life. Karibuni sana. Asanteni sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Henry, mwana Tenzi Life.
Pigia Yesu makofi, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi naitwa Naiman Zablon Salingo na mimi ni mwanatenzi. Haleluya. Kwa hiyo usiangalie na wachungaji tumo. Haleluya. Ili kulisongesha gurudumu ili lifike wapi? Lifike mbele. Bwana asifiwe. Ili tukiona vijana wakitaka kuchepuka tunasema we rudi kwenye njia, anakaa kwenye mstari, tunasonga mbele ili ya kwamba kusiwe na maswali. Si unaona mtumishi wa Mungu alikuja hapa nani aliona tayari ndoa. Tunataka kwenye tenzi kuwe na nini? Katibu wa tenzi. Usicheze tu unafumba macho naangalia chini. Hebu unaona. Hapa kuna mabinti wengi, nao mabinti wengi sana hapa. Ona na wewe utoke na cha kwake. Bwana asifiwe. Tulikuwa hapa kwenye mfungo wa siku 3, ndio maana naona leo ni kama wamecheza kama wataki, wamechoka kweli kweli. Maombi ya siku 3 si mchezo. Unafunga huli wala unywe kwa siku ngapi? 3. Manake wamekula tu asubuhi ya leo na jana usiku. Kwa hiyo tu yani bado hawana nguvu vizuri. Na tunamshukuru Mungu yamekuwa ni maombi ya baraka sana. Wakati mwingine ukisikia na wewe join, kuna jambo lako. Waliokuwepo jana Jumamosi, waliokuwepo na timu, si ndio? Mliona kile ambacho Mungu alikifanya. Mliona kile ambacho Mungu alifanyeje? Alifanya. Kwa hiyo hatuji tu kuomba, Tunakuja kuhudumiwa. Bwana asifiwe. Hatuji kufanyeje? Kuomba, tunakuja kufanyeje? Kuhudumiwa. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kuhudumiwa na Bwana. Kwa hiyo maombi si maombi tu, bali tunahudumiwa na Kristo. Mpigie Yesu makofi. Asante mwenyekiti. Karibu, kimbia mwenyekiti basi na ujitambulishe. Tumpigie mwenyekiti wetu makofi. Haleluya. Kimbia, kimbia, kimbia mwenyekiti. Yes. Alikuwa anatengeneza mambo kule, maana anapenda kukaa sana jikoni huyu mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Gwandumi Mwangomo. Ni mwana Tenzi Life.
Amen.
Pia ni mwenyekiti wa Tenzi Life.
Amen. Amen.
Nilikuwa natengeneza vitu huko. Kwa tujiandae kula na kunywa.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo jamani, hichi ambacho wanafanya baada ya ibada ni hawa watumishi wa Mungu wametoa sadaka. Ni hawa watumishi wa Mungu wametoa nini? Sadaka. Wakasema tunaposherehekea Jumapili tusisherehekee kinyonge, wacha tutoe sadaka zetu na si tupande mbegu, tule na kanisa lote, sio peke yetu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni jamani awabariki. Haleluya. Awabariki, si ndio? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mimi ninaguswa tutamke neno kwa ajili yao. Naomba tugeuke kutenzi, tugeuke huko. Hebu nyosha tu mkono, nyosha mkono. Najua mahali walipotoa hawawezi kutoka kama walivyo. Tamka neno kwa ajili ya Tenzi Life. Bwana Yesu, tazama hata Abrahamu alipotoa, Mungu limbariki. Wale wa malaika walipokula wakabariki. Na sisi Mungu tunajua kabla tujala, lakini Mungu tunajua ya kwamba tayari kimetolewa na tutakula. Baba, tunawabariki watumishi hawa kila mmoja mmoja alipotoa. Baba, katika madhabahu hii asitoke kama alivyo. Ni maombi yetu ya kwamba Mungu utawatunza timu hii, utawazidisha, utawahifadhi kila mmoja mmoja kwa namna yake, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi tena, mpigie Yesu makofi tena. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe. Amen. Basi ni wakati wa kwenda kumtolea Mungu sadaka, na katikati yetu kuna mmoja wetu ana shukrani, ataitoa hapo baadaye. Ni wakati wa kwenda kutoa sadaka. Nikaribishe sasa Shemasi. Shemasi karibu haraka, Shemasi karibu haraka kwa ajili ya kukusanya sadaka. Chombo kidogo ni kwa ajili ya zaka, lakini chombo kikubwa ni kwa ajili ya sadaka ya kawaida na shukrani. Nimkaribishe mchungaji Simbila, karibu uweze kuombea sadaka.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, uketie mahali pa juu, uliyeziumba mbingu na nchi. Tazama, kipindi hiki ni kipindi cha kutoa sadaka. Kila mmoja wetu ana kitu mkononi, mfalme wa amani. Jehova, ukakibariki ukakitakase. Katikati yetu, mfalme wa amani, wako ambao hawana kitu mkononi, lakini mioyoni umeona kuna kitu gani. Jehova, ukabariki. Bariki kazi zetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu, bariki mfalme wa amani kila tunachokwenda kukifanya na kuingiza kipato. Lakini zaidi ya yote hayo, mfalme wa amani, ukakibariki na kukitakasa. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu, tutaanza kule nyuma, lakini kama unakuja kutoa zaka usiondoke. Tulisema mwenye zaka tutaomba pamoja naye. Karibu. Karibu, karibu, karibu tu kwa ajili ya kutoa sadaka zetu. Tuanzie hapo nyuma. Ukiwa na zaka usiondoke, tutaomba pamoja.
Hebu nyosha mkono tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa. Ametoa sadaka yake ya zaka. Mungu apate kumkumbuka. Nyosha mkono wako. Baba, tunakushukuru. Ninamkabidhi mtumishi wako Faith, e Bwana, amekutolea zaka nami ninambariki kama alivyosema, e Bwana, nijaribuni kwa jinsi hii afu muone kama sitafungulia madirisha mbinguni. Ni maombi yetu ya kwamba Mungu ukafungue yale madirisha mbinguni kila mahali, toka sehemu mbalimbali. E Bwana, ukafungue kama alivyosema, na malango yako nayo yatakuwa wazi. Nami ninaomba malango yake yakawe wazi daima, mchana na usiku, hakuna kuyafunga hayo malango. Baba, asante na kushukuru, ukajidhihirishe, ukamtetee na kumpigania kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi yako ya shangwe. Mzee wa kanisa, ulisema ni leo tutakuwa na sadaka ya ujenzi? Okay, asante. Basi ni wakati wa kuombea watoto. Tafadhali naomba watoto tusogee mbele, watoto wote. Karibu Mama Sindwani uweze kuombea watoto. Watoto wote karibu mbele, karibu mbele. Naomba kanisa tusimame tunapoenda kuwabariki watoto. Karibu, karibu Mama Sindwani uweze kuombea watoto. Naomba kanisa tusimame, kanisa tusimame, kanisa tusimame tunapoenda kuombea watoto. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukanyosha mkono wako kwa ajili ya kuwaombea watoto. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Tazama Mungu, wanao tumenyosha mikono yetu juu ya watoto hawa. Jehova Nisi, tunawaweka mikononi mwako, maana ndio taifa la kesho, ndio watumishi wajao. Baba, ukawafunike kwa damu yako. Yesu, ukawatunze, ukawakuze katika neema yako. Yesu, ukawatetee, wafundishe Bwana, waelekeze namna ya kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ninasimama kinyume na yule alaye adui shetani ana nafasi. Ponya afya zao Bwana, ponya Bwana vyakula wanavyotumia, walinde wanapokuwa wakitembea wakicheza. Mungu wakumbuke katika masomo yao, katika namna ya kukuabudu Mungu, katika namna ya kujifunza. Achilia maarifa yaliyo mema juu yao, yakawajenge na kuwakuza katika neema yako. Ninamkemea yule ambaye anayetoesha neno lako juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tukiri imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi yako. Haleluya. Asante. Basi ni wakati mzuri, hebu chukua daftari yako sasa. Chukua daftari yako sasa, chukua daftari yako na peni. Chukua daftari yako na peni, chukua daftari yako na peni. Wakati mzuri wa kwenda kusikia ujumbe, na mtumishi wa Mungu aliniambia ya kwamba hata wakalisha sana, lakini chukua daftari yako na peni ili tukasikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Fungua kile kitabu cha kwanza, ni kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 ule mstari wa 13 na wa 15 hadi wa 15. Msomaji wa kwanza atatusomea mtumishi wa Mungu Anesta, alafu somo la pili linapatikana kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 11, na msomaji atakuwa Sofia. Kwa sababu tumechanganyika, tumeona tugawane majukumu. Karibu mtumishi wa Mungu Anesta. Yes, karibu hapa mbele uweze kusoma somo la kwanza.
Yesu asifiwe. Nitasoma kama ilivyoandikwa Waefeso 4 mstari wa 13 inasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Amina. Mungu awabariki.
Karibu, karibu somo la pili, Sofia. Petro wa pili 1:3 hadi 11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kama ilivyoandikwa waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Kwa maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yatawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Basi Mungu amekuwa kubariki sana mtumishi wa Mungu. Naomba tusimame tunapo kanisa, tusimame tunapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Naomba tushirikiane wote tuimbe tenzi ile ubeti tenzi 144 ubeti ule wa mwisho, tuimbe wote, tushirikiane tukiimba hivyo ubeti 100 na nataka nipandishe juu. Tuimbe wote, naomba tusimame tuimbe wote ule ubeti wa 4, tuimbe pamoja. Nataka ni zaidi yale mawingu. Nitaomba, nitaomba nifikishwe, e Bwana, e Bwana, unipa, e Bwana, uniinue kwa imani, kwa imani nisimame, nipande, nipande, e Bwana. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, tazama ni mchana mwingine wanao tunasogea mahali pako patakatifu. Tazama Jehova, tunahitaji kusikia mafundisho yako sasa. Nyamazisha Bwana kelele zetu za ndani, bali peke yako ukaseme nasi. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba takuamini, na wote tuseme amen. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Nianze na kwa kujitambulisha kwa faida ya wale ambao wanifahamu. Jina langu ni James Noi Kadimba, ni mume wa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hii alama, kwa sisi ambao ni Wakristo tunaelewa kwamba huyu mtu yupo katika nini? Katika chama. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikuenda mbali, ni humu humu ndani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijaendelea, ningependa mke wangu asimame ili mumuone. Amen. Mtu chake. Basi mchana wa leo twende moja kwa moja katika neno ambalo tunahitaji tukasikie Bwana anataka kusema nini na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una daftari unaweza ukaandika kichwa cha somo kinachosema kukua kiroho. Kukua kiroho. Amen. Kukua kiroho. Kabla ya kujua maana, kwa wale ambao hatufahamu maana ya kukua kiroho ni nini, basi twende tukatazame maana ya kukua kwanza katika hali ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba kukua katika hali ya kimwili ni pale unapozaliwa, unapotoka katika utoto na kupita katika stage tofauti, unaanza, unatambaa, unakunja goti, unasimamia vitu, unaanza kurusha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kunyanyua mguu, pale unakuwa katika process au mchakato wa kufanyeje? Kukua. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo? Halo? Halo? Naongea na kanisa ambao liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukua katika mwili ni ile hatua ya kutoka katika hali ya utoto kuelekea utu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo tukija rohoni tunatakiwa kufanyeje? Kukua. Ndipo hasa leo tunatazama somo ambalo linasema kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakuwa mwilini, kama miili yetu inakuwa, ndivyo hivyo hivyo tunatakiwa kukua wapi? Rohoni. Halo? Halo? Naongea na mtu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kukua kiroho ni kupi? Au kukua kiroho ni nini? Halo? Tunapozungumzia roho, tunazungumzia utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia utu wa ndani. Hatuzungumzii huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaongea kuhusu nini? Utu wa nini? Ndani. Kama huu mwili wa nje unakuwa, unaenda unakomaa, ndivyo hivyo hivyo Mkristo wa leo unatakiwa ukue wapi? Rohoni. Halo? Halo? Naongea na kanisa lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unaweza ukawa umeokoka mwaka 1980 huko, lakini rohoni ukawa bado ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? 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 Kuna watu wanatega masikio wanataka waelewe vizuri sasa hapo. Mtumishi anataka kusema nini? Kukua kiroho. Unaweza ukaokoka mwaka 2000, lakini mpaka leo bado ukija rohoni wewe ni nani? Mchanga, haukui. Uko katika stage moja ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauna ongezeko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauna movement yoyote ambayo roho yako inafanyaje? Inachukua. Uko pale pale. Ukikutana na wapendwa unaambia nimeokoka.
lakini still bado wewe ni nani? Mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie maana ya kukua kiroho. Kukua kiroho ni hali au ni mchakato wa kuongezeka ndani yako katika kumjua Mungu, katika uweza wake na katika utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ni hali au ni mchakato wa kuongezeka. Ni hali au ni mchakato wa kufanyaje? Wa kuongezeka ndani yako katika kumjua Mungu, katika uweza wake na katika utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uweza wake tunazungumzia nini? Tunaposema uweza wake huwa tunazungumzia nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema utendaji wake tunazungumzia nini? Ni vile Mungu anafanyaje? Anatenda kazi ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na hii hali ya kuongezeka ndani yako katika kumjua Mungu, hapo ndipo tunaweza tukakuhesabia au tukasema wewe umekuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine tunaweza tukasema ni mchakato wa kumkaribia Mungu zaidi kila siku, kubadilishwa tabia, fikra na mwenendo ili kufanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mchakato wa kumkaribia nani? Mungu. Ni mchakato wa kukaa karibu na nani? Mungu. Halo? Halo? Mwalimu leo kaja na hesabu ngumu. Tupo pamoja kanisa? Tupo pamoja kanisa? Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kukua kiroho, tunazungumza kuhusu mchakato wa kukaa karibu na nani? Mungu, na kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kubadilishwa nini? Tabia, fikra na nini? Mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano mmoja. Tunajua watoto wanapocheza, wanapokuwa mahali wanacheza, ikatokea mtoto mmoja akapigwa. Yule aliyepigwa anaweza akasema hivi, naenda kukusemelea kwa baba yangu. Kwa nini? Halo? Naenda kusema kwa baba. Kwa nini? Kwa nini aseme hivyo? Halo? Yule mtoto anaamini kwamba baba yake ana nguvu, hata kama baba yake ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Watu wa Mungu wameanza kumtazama mtumishi wa Mungu pale. Si huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata baba yake kama ni ana kasoro yoyote, lakini anaamini kwamba baba yake anaweza akafanyaje? Akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kukua kiroho, tunamaanisha kwamba kuwa karibu zaidi na Mungu kila siku, kubadilishwa tabia, kubadilishwa fikra zetu na mwenendo ili kufanana na nani? Na Kristo. Ndipo hapo tunasema tumefanyaje? Tumekuwa kiroho. Unaweza ukasema pia ni hali ya kuongezeka ndani yako kwa kumjua Mungu katika uweza wake na utendaji kazi wake. Halo? Nimesema kwamba tukisema uweza wake tunamaanisha nguvu alizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye hataki sisi tu wakati tumeokolewa tubaki katika level ile ile ambayo tumeupata wokovu, bali anahitaji tukapate ongezeko pale tulipokombolewa, tukafanya kunini? Kuzidi. Halo? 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 Na hata Mungu mwenyewe nafikiri hataki tubaki pale pale. Ndio anataka tuokolewe, lakini tukishaokolewa tusibaki katika eneo moja la uokovu. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema tusidumae mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitajika kuongezeka. Unahitajika kusogea, kupiga hatua zaidi mbele. Halo? Unahitajika kuukomalia wokovu zaidi ili kumuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema nimeokoka, lakini still bado Mungu akakuacha kwa sababu umebaki sehemu moja. Halo? Tamani kupiga hatua nyingine ya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikawaida tunajua kwamba kuna tofauti kati ya kuzaliwa na kukua. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa upya ndani ya Kristo ni tofauti na kukua ndani ya Kristo. Unaweza ukazaliwa upya ndani ya Kristo ukabaki eneo lile lile moja, kwamba mimi nimezaliwa nimeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachotakiwa uzaliwe upya ndani ya Kristo, pia ukue. Halo? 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 Naongea na kanisa lilo hai hapa. Halo? Kwa hiyo unatakiwa uzaliwe upya ndani ya Kristo, alafu ufanyaje? Ukue. Usibaki eneo lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuongezeka. Halo? Sehemu yoyote ambayo utakuwa unatumika, tamani kufanyaje? Kuongezeka. Hata kama wewe ni mwana praise, usikubali kubaki katika hiyo sehemu. Tamani kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwite huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa maongezeko. Halo? Halo? Usikubali kubaki katika hiyo level. Manake ni nini? Watakuja wengine watakukuta huko wapi? Hapo hapo, na watakupita. Halo? Halo? Kukua kiroho. Tamani kuongezeka. Tamani kupiga hatua moja zaidi mbele ya kumfahamu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo anaweza akawa ameokoka miaka mingi, lakini bado akawa ni mchanga kiroho. Kweli sio kweli? Kweli.
Mkristo anaweza akawa ameokoka miaka mingi iliyopita, lakini ukija rohoni yeye ni nani? Mchanga. Alafu akaja mwingine akaokoka miaka ya karibuni, akampita yule ambaye ameokoka miaka mingi nyuma. Halo? Halo? Kukua nini? Kiroho. Thamani kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu anakutumia wewe katika madhabahu fulani, usikubali kubaki kila siku katika level moja. Kubali kuongezeka, kwa sababu tunaye Mungu wa nini? Maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu washaanza kunipiga jicho, mwambiwa huko tutakuwa kimwili. Acha kwanza tukue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwenye fikra yake anaongea anasema kwamba nimetoka nyumbani sijapasha maharage yangu asubuhi. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hataki tuzaliwe upya na tugande hapo. No. Mungu anahitaji tuzaliwe upya na tuongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji tuzaliwe upya na tupige hatua nyingine moja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji tukue. Unapozaliwa upya, basi usikubali kubaki pale pale. Kubali kupiga hatua nyingine mbele. Halo? Halo? Hata shetani anaweza akaenda akaongea na Mungu akamwambia, Bwana, niachie mimi huyo. Si unaona ameokoka lakini yuko katika level ile ile. Sasa Mungu akimkubalia shetani itakuwaje? Si anakuchukua? Unasema fulani ameanguka na alikuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yote kwa sababu ya nini? Ulikataa kufanyeje? Kukua. Ulikubali kubaki katika level moja. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 4. Kitabu kile cha Efeso sura ya 4 mstari ule wa 13 na wa 15. 13 na mstari wa 15. Biblia inasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani wa kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niweke kwanza hapo nukta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kumbe unaweza ukawa umezaliwa upya, lakini bado kwa kuwa hujakuwa ndani yako ukachukuliwa na upepo wa nini? Elimu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo tunasikia nini? Maanguko. Halo? Halo? Naongea na mtu aliye hai. Halo? Halo? Kwa hiyo tunatakiwa tukue kiroho ili hizi elimu nyingine zisifanyaje? Zisitupeleke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, Yeye aliye kichwa ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunasisitizwa kukua. Hello? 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 Tusibaki kwenye uchanga. Tusibaki katika level ya chini. Tunapaswa kufanyaje? Kukua. Kutoka katika stage ambayo tupo kuelekea katika stage nini? Nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na ule kitabu kile ambacho tulifungulia ibada, Petro wa pili mstari wa 3:18. Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 18. Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari ule wa 18. Tasoma. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Na Bwana Yesu alibariki neno lake. Tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya mafundisho ya mchana huu. Mtakatifu, tuna kila sababu ya kusema wewe ni Ebeneza. Tazama Bwana, umetufundisha kwamba tukiwa katika uokovu tusibaki katika eneo moja, bali tukue mfalme wa amani, bali tuongezeke mfalme wa amani, bali tukubali maongezeko ndani yetu. Ni katika jina la Yesu. Mchana wa leo mfalme, tunaomba maongezeko ndani yetu, ndani ya roho zetu mfalme, ili roho zetu zikapate kukua, ili tulipo Bwana tusibaki hapo hapo, bali tukaongezeke na tukapiga hatua nyingine. Mtakatifu, wewe peke yako mwenye uweza, wewe peke yako mwenye nguvu. E Bwana, utusaidie. Ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini na kanisa tuseme amen. Asanteni kwa muda wenu na kwa kunisikiliza.
Naamini Mungu amesema na wewe. Haleluya. Mshtue kidogo jirani yako pembeni yako, mwambie Mungu amesema kitu na wewe. Haleluya. Ninaamini jambo hili pia tenzi Mungu amesema nasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu amesema nasi. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anaongea. Sema amen. Hebu naomba usimame. Simama tu kwa dakika chache. Simama kwa dakika chache. Mwambie Mungu nisaidie kukua. Simama kwa dakika chache. Simama tu kwa dakika chache. Simama kwa dakika chache. Mwambie Mungu sitaki mimi nibaki pale pale. Simama tu kwa dakika chache. Simama tu kwa dakika chache. Simama tu kwa dakika chache. Simama kwa dakika chache. Nenda tu mbele za Mungu kwa maneno yako. Nenda mbele za Mungu kwa maneno yako. Mwambie Mungu nisaidie nikue. Mwambie Mungu ninaomba nisaidie nikue. Ninaomba nisaidie nikue. Nikue, nisiwe hivi nilivyo. Nenda tu mwambie Mungu nisaidie nikue. Natamani kukua, nikue rohoni, nikue rohoni. Yaani sibaki pale pale. Hebu sema maneno haya kwa dakika chache. Kwa dakika chache tu, sitakwambia useme nini. Lakini sema tu kwa dakika chache wakati tumemaliza Baba. Mwambie Mungu natamani nisaidie kukua. Bwana Yesu asante. Tupe neema na kibali, tusaidie kukua. Tukue rohoni e Bwana. Wewe Mungu unataka tusibaki pale pale. Wewe Mungu unachotamani, unatamani tukue, unatamani tuongezeke, unatamani tuongezeke mwilini, lakini pia Bwana unataka tuongezeke rohoni. Ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Baba tunakushukuru uliyetupa neema, uliyetupa uzima, uliyetupa uweza na nguvu na kibali cha kusogea mbele zako. Bwana Yesu asante, tusaidie kukua, tusaidie kukua, Tusaidie kukua, tusaidie kukua, tusaidie kukua. Pengine kuna mtu ameguswa na ile neno la kwamba anatamani kukua. Pengine ulikuwa ni kweli umeokoka miaka mingi, lakini rohoni kuna namna fulani mtu akiokoka lazima apige hatua. Lakini nashangaa umeokoka miaka mingi haupigi hatua, haujui hata kuomba mpaka leo, hujui hata sijui maana ya Roho Mtakatifu, hujui nini, unatamani kuongezeka. Tunaweza tukaomba na wewe, sogea tu hapo. Tunaweza kuomba na wewe. Unatamani maongezeko, unatamani kukua rohoni, sogea tu tuombe. Lakini kukua rohoni ujue kuna gharama. Lazima kubali kuzilipa gharama. Lazima kubali kulipa gharama. Lazima kubali kulipa gharama. Haleluya. Ukitaka kukua lazima kubali kulipa gharama. Omba, omba. Watu wanachoka, unachoka tu, mtu anachoka. Usichoke, omba. Simama, omba, jitamkie mwenyewe. Jitamkie mwenyewe, mwambie Mungu natamani kukua. Natamani kukua. Omba tu, jitamkie mwenyewe maneno machache. Jitamkie mwenyewe, mwambie Mungu nataka kukua, nikue rohoni, nikue rohoni, nikue rohoni, nikue rohoni. Mambo ya kitoto niache. Wakati mwingine tunakuwa tumeokoka lakini tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, ni mambo ya kitoto. Mwambie Mungu nisaidie nikue, nikue, niwe matured kwa Kristo, ili nijue ni nini ninafanya, nijue ni nini ninatenda kwa Kristo, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neno lako ambalo Bwana umemtumia mtumishi wako ya kwamba kukua, nasi tupe neema ya kukua rohoni, tupe neema kukua rohoni, tupe neema ya kukua rohoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Hatutaomba sana, tulikwisha omba. Unaweza ukampigia Yesu makofi yako ya shangwe. Unaweza ukampigia tu Yesu. Unaweza ukampigia tu Yesu. Haleluya. Unaweza ukampigia tu Yesu. Haleluya. Amen. Ongeza tu mashangwe kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Jambo la kukua. Jambo la kukua ni lako tu wewe binafsi na Mungu wako. Bwana asifiwe. Ukitaka kuongezeka lazima ni wewe upige hatua ya kufanyeje? Ya kuongezeka. Usitamani leo umeokoka alafu nabaki pale pale pale. Lazima uchukue hatua ya kukua. Usipotamani kukua, ndugu yangu, utashangaa. Utashangaa. Bwana asifiwe. Utashangaa leo umekuwa mweupe, kesho unakuwa mwekundu. Kesho kutu unakuwa mweupe, kesho kutu unakuwa mweusi. Why? Unakuwa kama kinyonga. Bwana asifiwe. Kinyonga akienda kwenye nyekundu anakuwa nyeku, akienda kwenye nyeusi anakuwa nye, akienda kwenye nyeupe anakuwa nye. Sasa tumuelewe kwa rangi ipi? Bwana asifiwe. Akienda chochote, yani nguo yoyote wewe utakayoivaa, ukimsogelea tu unashangaa dakika chache amegeuka amekuwa kama hiyo nguo uliyovaa. Akiona nguo za madoa madoa, na yeye anajibadilisha hivyo hivyo madoa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe kama kinyonga. Mgeukie tena mwambie usiwe kama kinyonga. Kubali kufanyeje? Kukua. Kubali kukua. Kubali kuwa matured. Yaani unapokuwa unaonyesha wewe ni nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kubali maongezeko. Ukikubali maongezeko, utamkubali huyu Kristo atakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Hautabaki pale ulivyo. Sio mpaka watu wakusukume Bwana fanya, nifanyie. Utafanya kwa sababu unajua niliye naye ndani. Bwana asifiwe. Kwa sababu umekuwa matured, umekuwa unamjua aliyekuita. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada ya siku ya leo, na tulisema kwamba usiondoke, tutakula chakula pamoja. Bwana asifiwe. Naomba tusimame wakati tunahitimisha ibada. Wanatenzi wamechoka sana. Siku tatu alafu kulala Lisali moja nusu saa. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Hebu chukua tenzi namba 155, ubeti ule wa mwisho. Ubeti wa mwisho namba 155, ubeti wa mwisho. Alipelekwa awe Mwokozi Yesu, yu pekee anatutayarishia enzi Yesu yu pekee. Narudia tena, alipelekwa awe Mwokozi Yesu yu pekee, o anatutayarishia enzi Yesu yu pekee. Sema Yesu shida anaweza, aweza kutuongoza, hapana, hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee, yu. Sema Yesu ajua shi anaweza kutuo, hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Ameni. Basi naomba tuseme neema. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Watafute watu 10 alafu waambie kuwa kiroho. Watafute watu 10, watu 10, watu 10, mwambie kuwa kiroho. Mwambie tena kuwa kiroho, mwambie tena kuwa kiroho. Mwambie kwa sauti kubwa, pengine asikii. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti kubwa. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti kubwa. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti kubwa. Mwambie kuwa kiroho, kuwa kiroho. Mwambie usidumae. Mwambie usidumae, mwambie usidumae. Mwambie kuwa kiroho, kuwa matured. Haleluya. Mwambie kuwa kiroho, mwambie kuwa kiroho. Mwambie usidumae. Sawa. Mwambie kuwa kiroho. Haleluya, haleluya. Amen. Basi naomba turudi sasa. Rudi kwenye kiti chako kwa dakika chache. Rudi kwenye kiti chako kwa dakika chache. Tumalizie ibada yetu. Rudi kwenye kiti kwa dakika chache, tumalizie ibada yetu ya siku ya leo. Rudi kwenye kiti chako tumalizie ibada yetu ya siku ya leo. Haleluya. Amen. Amen. Kuna mmoja wetu anamshukuru Mungu. Kuna mmoja wetu anamshukuru Mungu. Ana sadaka yake ya shukrani. Karibu. Karibu. Kuna mmoja wetu anamshukuru Mungu, ana sadaka yake ya shukrani. Karibu sasa. Ni wakati wako. Karibu, karibu, karibu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Hapana, ongelea tu, usijali. Ongelea tu maiki. Amen. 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 Hallelujah. Oh. Amen. Wow. Amen.
Zaburi. Okay. Zaburi 95 mstari wa 2. Maandiko nasema, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Amen. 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 Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Subiri, subiri sasa, tuchukue kapu. Amen. Hebu nyosha mkono tuombe kwa ajili ya huyu mama. Nyosha mkono wako tuombe kwa ajili yake. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Tazama Bwana, kama siku ya leo alivyosema Bwana ameongezeka katika mwili, katika ukuaji, maana yake Bwana ni amezaliwa tena. Bwana Yesu angeweza kwenda huko nje kukushukuru, lakini amerudi mbele zako kwa shukrani akisema asante. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako huyu mtumishi wako Dativa. Mungu ukambariki, ukamtunze, ukamlinde, ukamhifadhi, na mkono wako wenye uweza na nguvu kajidhihirishe juu ya maisha yake. Maana ninajua wewe ni mfalme, Mungu mkuu, niko ambaye niko. Ninambariki Bwana katika nafasi hiyo. Mungu ukamlinde, muepusha na kila mipango ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni mfalme, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Libarikiwe jina lako, liinuliwe, litukuzwe jina lako. Kila fanyalo alifanye kwa moyo na kwa tendo, alifanye kwa njia yako Yesu, akikushukuru. Nami ninasema asante e Bwana, nambariki ya kwamba na malango yake yatakuwa wazi daima mchana na usiku, na watu watakuletea utajiri kwa sababu Mungu ameliheshimisha jina lako. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Umesema leo ndio siku yako ya kuzaliwa. Umezaliwa siku ya leo. Jamani, tumwimbie kidogo kale kanyimbo ketu. Tumwimbie kidogo. Tuimbe kidogo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Dativa. Happy birthday to. Tumuulize. How old are? Miaka mingapi? 38. Haleluya, 38. Amepiga hatua, pigie Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Na leo naona tumesherehekea hivi, tutasherehekea naye tukila pamoja na kumshukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Mungu akubariki kwa kuhudhuria. Usiondoke tafadhali, naomba usiondoke kabla tujahitimisha. Mtumishi wa Mungu, nimkaribishe Mama Makuli, yuko tayari? Amen. Bwana asifiwe. Anapoenda kumuita yule ili atupe kama go ahead, tumalize malize kabisa ibada au bado bado. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana mzee wetu wa kanisa kwa moyo wako wa upendo, kwa kuturuhusu hata sisi vijana kutumika humu ndani, kwa ruhusu vijana kutumika humu ndani. Mungu akubariki sana kwa hekima zako. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kuja Kigamboni PCA. Tunaomba urudishe salamu Chanika, rehema kwa maelfu elfu kwa mama. Mwambie tumepokea na kile ambacho umeleta tumekipokea, ila tutafurahi siku moja yeye akija zaidi atuhudumie. Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu James Dimba. Mungu akubariki kwa neno zuri ambalo umelinena hapa ya kwamba kukua kiroho. Hakika umeongea na sisi na tenzi, kama mnakumbuka tuliongelea hilo jambo na Mungu amelithibitisha leo kwenye ibada hii ya kwamba Mungu anataka tukue, tukue, tuongezeke. Karibu mama wa jikoni. Karibu. Karibu sana. Amen.
Mungu awabariki. Tumemaliza pamoja. Kwa hiyo tukitoka hapa Huko kanisa tutatoka kwa pamoja kwa utaratibu, yani kama ukifika hapo kuna utakuta wamepanga kama buffet tu. Kwa tutapanga mstari ili tusichafue mazingira.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Lakini pia ukishachukua chakula usirudi tena huku.
Kanisani.
Tunabaki kule kule mpaka unamaliza kula ndio unarudi. Mungu awabariki. Hekalu la Bwana libaki safi. Amen.
Haleluya.
Yes, Mungu awabariki sana.
Huyu ndo mama shughuli. Haleluya. Kwenye shughuli zote za tenzi huyo ndo mama shughuli. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tukitoka tunatoka kwa utaratibu. Tunatoka kwa utaratibu. Kwa hiyo ninaomba tafadhali Tenzi Life mtasimama mtuongoze, tunatoka hapa, tunatokea hapa, tunaenda hivi. Basi tukisalimiana hivi, tukisalimiana hapa moja kwa moja unakuwa unaenda. Bwana asifiwe. Amen. Basi naomba tusimame sasa tunapomshukuru Mungu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, Yesu nasimama. Mwamba, mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama salama. Kwake Yesu,